Sema hivi, mimi nilikuwa sioni, lakini nilipomuona baba yangu nilifurahi. Sasa tujitahidi tumuone baba yetu aliye mbinguni. Nimewatenga na mataifa, neno la Mungu linasema. Kutengwa ni unatengwa kabisa, dhambi isikusogelee wala usisikie harufu ya dhambi. Si inawezekana? Tuthibitishe Zaburi 16 mstari wa 3. Thibitisha mtumishi wa Mungu, tuthibitishe kwamba kuna uwezekano. Naombeni mtaniangalizie sasa. Ikifika saa 7:30 Yusufu unanionyesha ishara ili nimalize.
Neno la Bwana linasema, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kuna uwezekano ukiwa duniani ukaishi maisha matakatifu. Amina.
Amen.
Mungu anapendezwa na mtu ambaye anaishi maisha matakatifu, na kuna uwezekano. Acha kusikiliza maneno ya nje kwamba hakuna utakatifu huko.
Amen.
Acha kuingiza faida kwa shetani alafu siku inaisha hujaingiza kwa Mungu. Ingiza faida kwa Mungu, iko siku utaikuta huko mbinguni. Haleluya.
Amen.
Utakuta ajira iko vizuri kwa jinsi ambavyo umechukua gharama ya kuacha dhambi. Ni gharama wapendwa, ni gharama. Waafrika tumekuwa yani, mimi kwanza juzi nimetembea nikasema sitaki, nataka niende driving school. Siwezi kutoka huko mbali, huko kwetu ni mbali sana mpaka nifike Ngaramtoni. Ni yani mgongo una yani ni pabaya sana mpaka ufike. Huyu dada najua anatokea mbali sana. Kwa hiyo ishi ukijua kwamba mimi leo hivi si una akili mama. Hebu dada njoo hapa, njoo. Njoo. Dada, si unafahamu mzuri? Si unafahamu mzuri? Ndio. Hivi nikikwambia ututende dhambi utakubali? Utakubali? Si umeona eh? Yaani dhambi inakereketa, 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 inakereketa. Mimi nina akili zangu, kwa nini nitende dhambi? Mimi nimeokoka, kwa nini nitende dhambi? Mimi huko ninakoishi ushuhuda wangu tu unaokoaga watu. Mimi naishi katikati ya wapagani. Nilisema hivi, nilijitambulisha kwa kuimba saa 11 kasorobo. Tena nikaenda kwa Legwanani, Legwanani ni mkuu wa huko. Naimba kwenye aulo, aulo ni uwanja wa Masai wanaacha. Amecheka yule anajua. Wanaacha. Hiyo aulo wanaweka Mungu wao ambaye ni jiwe. Hilo jiwe nimeling'oa. Nilipoling'oa asubuhi tulipewa sisi, hatujanunua kiwanja. Tulipopewa eneo hilo tukawa tumeweka hema. Tumejiandaa, tumevaa vizuri, vizuri sana tumevaa, tunaenda kwenye ibada, tukakuta hema hakuna. Hema halipo. Wakasema hapa tutakuwa tunalishia mifugo yetu. Kwa hiyo boma limetoa hema. Hivi utafanyaje? Lakini kabla hatujang'oa hilo jiwe hawajashusha hema. Tumeng'oa hilo jiwe wakashusha hema. Lakini nikasema bado Mungu yupo. Nikamwambia Koko, tunahamishia hapa msalaba. Msalaba hapa tulipong'oa jiwe tunahamishia msalaba. Kwa nini ukubali kutenda dhambi? Huyo Koko tumembatiza tarehe 6 mwezi uliopita, tumembatiza sehemu kwa askofu mmoja anaitwa King'ori. Ndio tumembatiza hapo, maana ni karibu. Haleluya. Acha dhambi.
Umeolewa? Olewa. Sawa. Na ngoja niwaambie, ukitaka mume mzuri ambaye ni bikira, hata kama ni watoto wanafundishwa kila kitu sasa hivi, unampata kwa Yesu.
Amen.
Na ukitaka binti mzuri ambaye ni mwanamwali, unampata kwa Yesu.
Amina.
Inawezekana. Mbona juzi mabati imerudishwa? Kwani si wamefunga tu? Mabati